Inda rabbik, yale mema yatakayobaki kwa Allah, hayo ni bora mbele ya Bwana wako. Thawaban, kwa malipo, wa khairun amala, na ni bora kwa kutegemewa. Maneno yaliyomalizia aya yanatoa taswira kwamba sio kwamba umesifiwa ni mapambo ya dunia tu, sio hivyo, kwamba kuna yatakayobaki kumbe mbele ya Bwana wako tena ni bora. Kama unaambiwa hivi vitabaki, manake hivi vilivyotangulia havibaki, si ndio? Manake pana uzindushi pale. Hii mali na watoto ni vitu vya mapambo, wala havikai. Sasa we utashughulika navyo ambavyo wala havitokaa. Pewa upewavyo, halafu si unaacha. Ndio maneno hayo aliyomalizia Allah akasema, walbaqiyatu salihat, na yale mema ambayo ni yenye kubaki, khairun, hayo ndio bora, inda rabbika, yaliyoko mbele ya Bwana wako, thawaban, bora kwa malipo, yana malipo makubwa sana, tena yatabaki. Wa khairun amala, na ni bora kwa kutegemewa. Maana yake ni kwamba hivi vilivyotangulia si vya kutegemea, ndivyo sivyo? Unatoka hapa, pengine ulikwenda nje ukaona huku kuna hospitali nzuri nzuri huku, hebu ngoja hela ninayo, nikaingie hospitali nijikague mwili mzima. Ukaingia ukakaguliwa, ukachekiwa kila kitu, ukaambiwa uko vizuri sana. Ukaondoka zako umefurahi kweli kweli, una matumaini kama nina damu safi, mapigo ya moyo safi, mwili wangu uko vizuri, niko na nguvu. Yani ni vitu unavitegemea. Umeanza kutegemea una nguvu, umeanza kutegemea uko vizuri kila kitu. Wala sio hivyo kama, wala si cha kutegemea. Mungu hukubadilisha mara moja tu, ukaendesha kiasi cha masaa matatu tu, uendesha vizuri sana. Ninaposema kuendesha, si imeshaeleweka leo? Piga, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi. Vitu vyote vilivyopimwa havina maana yote. Pelekeni hospitali. Unapelekwa hospitali na ulipimwa sasa hivi muda si mrefu tumerudi, unategemea vitu fulani, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Mbona mambo yamebadilika? Si hivyo tu, alafu unaondoka umeacha vyote. Tunamshukuru Allah aliyetupa uzinduzi wa namna hii, lakini huwa haufanyi kazi ukimsahau. Ukimsahau tu huwa hivi vitu, uzindushi wote huwa haufanyi kazi. Cha msingi ni kumkumbuka. Jana ndugu zangu, kwenye utangulizi tulitanguliza tukasema Mungu kwa rehema zake ametupa uwezo wa ufahamu, na ufahamu wenyewe una tabia ya kudadisi. Huo Mungu ametupa, unadadisi ule uwezo aliotupa. Tukiutumia udadisi huu vizuri, ndio ubinadamu wetu unathibiti. Tukiupuuza huu udadisi ambao Allah ametupa, tunakuwa kama wanyama, haufanyi kazi. Maanake ule udadisi ndio utakaokuambia hivi kuwepo kwangu duniani, yani ni basi nile, ninywe, nitembee, nikitaka kumpiga mtu nimpige kama nina uwezo, nikiwa nina pesa nikitaka kumfunga nimfunge, basi uishie hivyo, ndio mimi niko hivyo. Sio hivyo bwana. Udadisi utakupelekea mpaka ujue wewe una lengo la kuwepo. Tulizungumza hayo, eh? Nimearudia tena kwa sababu ndio kiini cha somo. Huu udadisi ulipoachwa tukamsahau wale aliyetuleta. Yaani taswira iliyopo tunachukulia poa poa kama vile haya maisha tunaoishi. Umepata gari moja nzuri sana ya kisasa kweli kweli, ukatingwa na uzuri wa gari mpaka ukamsahau aliyetengeneza, ukasema Lakini wajamaa wamekuwa wajanja sana hawa, teknoloji iko juu, apate sifa yake yule aliyefanya, si ndio hivyo? Yule basi hii gari bwana sio mchezo, gari tu. Sasa Allah ana vingapi alivyovifanya ambavyo sio mchezo, tumevisahau. Tumechukuliwa na maisha kama haya tunaokwenda nayo, tunaona mambo ya ajabu lakini tunasahau. Leo jamani, watu si wako ndani ya sehemu, wamejificha kwenye ardhi huko, anaangalia mji wa watu uko wapi, anarusha bomu kubwa linakwenda kutua hapo hapo, si ndio hivyo? Sio mambo madogo haya, ni makubwa sana. Tumezoea basi kama kawaida. Allah amefanya makubwa zaidi ya hivi, tumemsahau. Ametutengenezea ulimwengu umetuzunguka, una mambo kweli kweli ya kusema hii sio bure. Ukiuacha ulimwengu uende kwenye umbile lako, lina mambo kweli kweli mpaka useme hii sio bure. Mpaka mwenyewe Mwenyezi Mungu akatuzindua akasema, wa fi anfusikum afala tubsirun, kwenye nafsi zenu wenyewe hamuoni, hamtizami mkaangalia kwamba si bure. Jamani, tujiangalie kidogo. Kwa kusahau kwetu mpaka watu wakaamua kujiweka vitu bandia, wakasahau vile walivyonavyo. Kina mama si ndio wanavyofanya sasa hivi sana, tena maisha yao yote yamekuwa bandia, wengi wao yani maisha bandia yote. Na kina baba pia nao wanaya kwao. Ni kumsahau yule aliyeumba. Hivi Allah aliyeweka hiki hakuna hekima? Mbona kina mambo makubwa? Tumepuuza. Subhanallah, Allah anafanya unapepesa. Ama sivyo? Unapepesa. Kupepesa kuna jambo kubwa sana. Upepese macho pa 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 pa. Halafu kuna kope, kuna nyusi juu, unaona mapambo mapambo, mpaka kina mama wakaona ni mapambo tu, kumbe si mapambo tu, wanaondoa wanaweka rangi tu. Allahu akbar. Allah akatupa kucha, akatuambia katika hekima kwa mafundisho ya Mtume, hekima za suna ya maumbile ni kuzikata zinapokuwa kubwa, si ndio? Suna za maumbile, kucha zikiwa kubwa kata, ndio utatawala maisha yako vizuri. Leo mtu anaongezwa kucha anakuwaje? Alafu wenzake wanamsifu kwamba umependeza. Umependeza kwa kucha kuongezeka. Hebu fanya kitendo chochote kinachohitaji kucha uonekane kioja. Anaweza kufua nguo yake aliyeongeza kucha? Afui. Sio kufua tu, anaweza kushika ubwabwa ule vizuri akaushika hivi akapeleka mdomoni? Hawezi. Anaweza hata kumnawisha mtoto wake alijisaidia? Hawezi. Umependezaje sasa wewe? Hii nguvu ya udadisi aliyotupa Allah hii, tukiipuuza tunarudi chini kama wanyama. Lakini tukiirudisha ikafanya kazi, ndio unamuona muumba na ufalme wake alionao. Unamuona kwamba huwa al-khaliqu al-mudabbir, ndiye muumbaji anayeendesha mambo, anayeendesha, hakusahau kitu. Wa atakum min kulli ma saaltumu, amekupeni kila kile ambacho mngekiomba, mngehitaji mkamuomba akupeni. Yaani ingefikia ukasema hapa ngehitaji kitu fulani, ulishapewa. Hitajio wala halipo, ulishapewa. Ukitaka kuona hayo, Mwenyezi Mungu atuepushie mbali. Mwangalie aliyepungua kiungo kimoja tu, hata kidole. Kama ukiwa utamuuliza kitu fulani ambacho amekikosa, hataona, hatosikia vibaya, basi angekwambia. Lakini kuuliza utaonekana kama vile unafanya kejeli. Aliyekuwa tayari vidole vyake vyote vipo, mambo anayoyapata kwa vidole vyote, kimeondoka kimoja tu, chochote kile, anahisi mapungufu kiasi gani kwa kimoja tu.
Leo mashallah tuko na afya zetu, unaweza kunyanyua mkono ukaupeleka pale unapohisi. Unahisi tu hapa, unapeleka kidole moja kwa moja hapo hapo. Hapo hapo. Unakuna kwa saizi ile unayotaka. Halafu unamaliza mkono unarudi, hakuna kubonyeza pahali. Ikiwa hujazeeka zeeka, vyovyote ulivyokaa unainuka tu. Labda ukifikia hatua imeanza kunyong'onyea kidogo, kama tunavyofika taratibu zinakwenda, huinuki vyovyote. Sasa unapewa taarifa kwamba ukitaka kuinuka pia kwanza jiandae. Lakini kinyume cha hivyo, kipindi cha udogo, vyovyote ulivyokaa unainuka zako. Na ukirudi kukaa unakaa tu. Mashine ya aina gani hii? Hakuna nguvu ya udadisi inayokupa taarifa kwamba uko vipi. Tumemsahau Muumba mpaka hatuoni hizo. Na kumsahau huku ndiko kunakotupelekea tunaharibu mengi kweli kweli. Ndugu zangu, Allah aliposema walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, na vile vitu vizuri, mambo mazuri, mema yenye kubaki ni bora mbele ya Bwana wako kwa malipo na kwa kutegemewa. Tegemea hayo. Wanazuoni walisema baqiyatu salihat, haswa yenye kubaki mema. Wakasema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Unaweza ukasema yani maneno haya manne tu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Walipoangalia hapo, waliziangalia sifa za Allah kubwa sana. Unaposema subhanallah, manake Allah mkamilifu wa sifa, hana mapungufu kwenye chochote. Sifa zake ziko kamili, hakuna mapungufu kwenye chochote alichokifanya, hakuna mapungufu. Aiangalie vizuri, hakuna mapungufu kwenye ufanyaji wake. Sifa zake zote za kusimamia mambo yake ni kamili kamili, hakuna mapungufu. Walhamdulillah, anastahili sifa hizo, zinaonekana ni njema kwenye kila unachokiangalia cha kwake, ni njema zote hizo sifa zake. Maanake kama vile hakuna shari 100 kwa 100 mbele ya Allah, zote kheri tu. Unasema ha, mbona shari tunaziona duniani? Ama sivyo? Dunia iko shari hakuna? Ni shari kwa ajili ya kheri fulani, basi tu hujaiona kwa kipindi hicho. Nikupe mfano hai. Umekwenda hospitali ukapimwa, kaangaliwa vizuri, ukaonekana kuna kitu fulani si kizuri humo ndani kilichomea, kimeota. Ndivyo sivyo? Utalazimika upasuliwe. Kwa kawaida, kwa akili ya kawaida, kupasuliwa ni kheri, ni shari. Lakini upasuliwe ili ifanyweje? Kitolewe kilichobaya, kibaya, sio? Kwa hiyo kupasuliwa pale ni kheri, ni shari. Unaona kazi, mambo yamebadilika mara moja. Kitendo cha kupasuliwa ni shari, lakini kupasuliwa ili iweje? Ili kitolewe kilicho shari, imekuwa kupasuliwa ni kheri. Sasa kuna wakati huu ulimwengu aliouweka Allah ni kheri tupu. Huwa tumefanya vitu mpaka tukalazimishwa tutiwe adabu kidogo ili irudi kheri. Haijakaa sawa. Kwa hiyo inapotokea ile adabu ile, si shari, inaonekana wazi wazi shari. Hii shari hii kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kheri. Kwani magereza ukiyaona yale, kumfunga mtu ni jambo zuri, lakini anafungwa nani? Ili iweje? Anafungwa ili iwe kheri au iwe shari? Akifungwa alafu akitoka ni kheri ni shari? Lengo ni kheri, lakini imeonekana kitendo chenyewe ni shari, si ndio hivyo? Sasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kheri tupu. Basi tu hujaziona kwa wakati ule, pengine utakufa, utakuja kuona da, jambo fulani watu waliliona shari, hili imekuwa ni kheri, kheri kwa watu wengine. Kuna watu walisababisha ile shari ionekane. Hayo ndio mema yenye kubaki. Walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Hapana anayestahili kutumikiwa ila Allah, ndio baqiyatu salihat. Kuna watu wanawatumikia asiyekuwa Allah, ndio wanaosababisha shari. Lakini akitumikiwa Allah sawa sawa hadhulumiwi mtu. Akitumikiwa Allah sawa sawa haonewi mtu. Ukiona kuna maonevu, watu hawajamwabudu Allah. Mtu ameonewa, ibada imeondoka. Panapoabudiwa Allah hakuna kuonewa mtu, hanyang'anywi mtu. Unapoambia usichukue cha mwenzio, manake Allah ameharamisha chako kisichukuliwe. Ndio maana yake hiyo. Lau kama watu wote wangechukua cha kwako, wewe ungeweza kuwazuia, lakini kila mmoja amezuiwa asiguse chako. Ndio maana wewe kuzuiwa usiguse cha mtu. Kwa hiyo hapana anayestahili kutumikiwa ila Allah. Na mpango alioupanga Allah kwa watu ni mpango ambao hakuna kujipendelea. Mipango tunaoipanga sisi huwa hatuipangi kwa wenzetu mpaka kwanza uangalie hainigusi. Ndio maana sheria zetu zinabadilishwa kila siku. Umeona, tulitengeneza hii lakini imetugusa sana hii, inabidi ibadilishwe hii, imegusa maslahi yetu. Watu wanabadilisha. Ikitengenezwa tu watu wanakaa, hebu angalia kwanza, lakini itakuwa salama kwenye maslahi yetu? Salama. Bandika hapo tu, wabandike tu hiyo. Wakibandika hiyo sawa, wao hawaumii, wengine wanaumia, wapige kelele mpaka wachoke. Lakini mipango anaoipanga Allah hakuna maslahi kwake yeye, hakuna kitu, ni kwa nyote mtekeleze hivyo. Kwa hiyo maslahi yatarudi kwenu. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, na Allah ni mkubwa kuliko chochote, hakuna wa kuzidi. Kwa hiyo amesema hivi ndio hivyo. Kwa hiyo haya kama yanaingia kichwani, haya ndio mema yenye kubaki. Haya yakiwa yako kichwani yakafanywa kazi, haya yatabaki. Kila ulichonacho kitaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baqi, vilivyo kwenu nyinyi vitaondoka vyote, vilivyo kwa Allah vile vizuri vile, hivyo ndivyo vya kubaki. Tena walanajzianna alladhina sabaru, tutakuja kuwalipa wale waliosubiri. Sabaru, kumbe lazima papatikane kusubiri uje upate hayo malipo. Na ukiangalia subra katika majina ya Allah ya sifa, asabur, mwenye kuwavumilia waja wake kwelikweli. Anaweza kumpiga wakati wowote anapoleta jeuri, lakini sabur, anamsubiria tu, anamwangalia tu, pengine iko siku utarudi wewe utakaa sawa. Na ukija ukikaa sawa, ukimwambia ya Rabbi nisamee, anakusamee. Sasa sifa ya kusubiri, na ndio maana Allah akasema inna Allaha maa asabirin. Ukijisogeza kwa Allah kwa kuijua sifa hii, mambo yako yatakuwa mazuri tu. Anaijua hii sifa iliyoko kwenye jina la Allah, Sabur, mwenye kusubiri, anayewavumilia waja na jeuri jeuri zao zote, akawavumilia, bado akayafanya wavute pumzi, wanywe maji yake bure, wanyunyue mikono bure, sauti zao zitoke bure. Na huku anamwasi, huku tunamwasi, lakini sauti inatoka, ama sio? Sauti hii unatukana watu, sauti hii pengine unamkataa yeye, hakuna Mungu, hakuna, na bado Mungu ameiachia itoke. Sabur. Atakayejilazimisha sifa hii akasema najisogeza kwa Allah kama alivyo na jina hili, nami njinasibishe na sifa hii, matendo yako yatakuwa mazuri siku zote. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha ma'ak, Allah yuko pamoja na wewe. Sijui naeleweka? Tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja. Ukilijua hilo jina la Allah, sio ile kusema mara 500, mara 500, mara 700, mara umelielewa, umejinasibisha kwa Allah kwa sifa yake hiyo. Allah anakuvumilia wewe na jeuri zako zote. Umeweza kuwavumilia viumbe wa Allah kwa kujinasibisha na sifa hiyo. Ukiweza hivyo umefanikiwa, mambo yako yatakuwa mazuri. Kwa nini? Inna Allaha ma'ak, Allah yuko na wewe.
Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipoizungumza dunia akailinganisha na akhera, ambako vitu vizuri vinabaki kule, alisema hivi: wallahi mad-dunya fil akhirah, haikuwa dunia hii na vilivyomo ukilinganisha na akhera, illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isbi'ahu hadhihi, kwenye riwaya moja, ila ni kama mfano wa mmoja wenu aliyekiweka kidole chake hiki fil yammi, akakiweka katika bahari, akakitumbukiza piu. Alipokitumbukiza, falyanzur bima tarji, aangalie kidole hicho akikitoa kimerudi na maji kiasi gani ya bahari, yani kama vile kimepunguza nini kwenye bahari hiki kidole. Acha bahari, ningekitumbukiza hapa tu kidole piu, alafu nkatoa hivi, hii glasi unaona imepungua nini eh? Unaona vile vile tu utakuja kupima, unaangalia ni umajimaji tu umeingia kwenye. Sasa bahari, tumbukiza baharini piu, alafu utoe uiache bahari kama ilivyo kwa kidogo maji uliochukua hapa. Hii uliopata hapa ndio dunia na mambo yetu yote na fujo zetu zote ndio hii. Yale maji uliyoacha yote kule baharini ndio akhera hiyo. Tunafanya fujo za nini kuuana bure? Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Kwa nini kipengele hiki cha subra kukisherehesha sana? Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi: wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, hayafanani mema na mabaya, hayawezi kuwa sawa hata siku moja. Ndivyo sivyo? Idfa billati hiya ahsan, ondoa ubaya wewe kwa namna njema, fanya mema ya kuondolea ubaya, ondoa ubaya kwa uzuri. Lakini ni kazi ngumu sana hiyo. Idfa billati hiya ahsan, ondoa ubaya kwa wema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, kwa kuondoa huu ubaya kwa wema, mara tu utaona kati yako ya yule na aliye kati yako wewe na yule ambaye kuna uadui, wewe na fulani kulikuwa kuna kukosana, mpaka akakuwekea uadui. Kwa sababu ya kuondoa mabaya kwa wema, utaona kaannahu waliyun hamim, kama rafiki mzuri wa karibu anayekupenda, atabadilika. Ni kazi ngumu, lakini msikilize Allah alivyosema, wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawawezi kufanya hivyo wakafikia kuondoa ubaya kwa wema ila watakaosubiri, walio wavumilivu, wenye sifa ya subira. Sasa wewe utakaposema Allah ni sabur, tena sabur, mvumilivu sana, ananivumilia mambo yangu yote ya ovyo ovyo, yangu ni ya ovyo ovyo, naenda anayekwambia ondoa ovyo ovyo kwa uzuri, si ndio? Yangu ni ya ovyo ovyo, Allah anaisubiria. Hapati, hawezi kuondoa mambo ya ovyo ovyo ila aliyesubiri. Najibandika sifa hii ya subra ambayo Allah ananionyesha kwangu niweze kufanya kwa watu. Ukifanikiwa hivyo, msikilize Allah anavyomaliza hii aya, anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Hawezi kufikia hatua hiyo ila akifikia huyo mtu, huyo ni mtu mwenye hadhi kubwa sana duniani na akhera pia, nafasi yake ni kubwa mno. Anayesema adhim, kubwa mno, anayesema ni Allah. Nafasi ya mtu huyo anayeondoa ubaya kwa wema akasubiri, nafasi yake mbele ya Mungu ni kubwa mno, adhim, kubwa. Huo msemo umeeleweka? Kijana mdogo mdogo hivi wa miaka 15, 15 ashakuwa na akili, miaka kama 7 mpaka 10, ana hela zake amezichenji, anasema nina pesa, fungu kubwa la hela.
Unazikadiria ni noti za shilingi ngapi hizi? 10,000, 10,000, 20, si ndio? Hela hizi na fungu kubwa la hela, sina mchezo. 20,000 zifanye 30 mpaka 50. Manake hapo nakwambia tizama, tizama mahela haya. Mimi naweza nikawapa hela nyote, nina fungu kubwa la hela kubwa. Lakini ikitokea mtu mmoja milionea akasema kwenye mradi huu nitaingiza fungu kubwa, msemo huo huo unamchukuliaje? Ni 10,000 vyeo? Aseme nitaingiza fungu kubwa ni 10,000, 20, ni mamilioni ya hela, si ndio hivyo? Kwenye mradi huu nitaingiza fungu kubwa. Sasa anayesema Allah hatoweza kufanya hivyo ila mwenye hadhi kubwa. Wewe unaionaje ukubwa huo anayesema ni Allah? Kuondoa ubaya kwa wema ni sifa za wenye kusubiri ambao wamejinasibisha na sifa ya Allah Sabur, anayetuona sisi na mambo ya ovyo ovyo kila siku, bado hatuadhibu, tunapata wema wake tu. Sifa hizi tumezipuuza kwa Allah. Tunamwabudu Allah bila kuangalia sifa zake, tunaangalia amri zake tu. Hapa ndipo tunapofeli. Ndugu zangu, nazungumza kwa msisitizo na uchungu kwamba kila nikiangalia jamii naona tunateleza wapi? Mungu tumemsahau, tumemsahau sifa zake. Tunapigana, tunauana, mke na mume anauana, wanauana kwa hela tu, wanauana kwa kukosana vitu fulani fulani tu hivi, mambo fulani tu ya ambayo yote yataondoka, waache wote. Mpaka wanaweza kupandikiza uadui kwa watoto. Mmoja anapandikiza uadui kwa watoto, amchukie mzazi mwenzie. Kwa nini? Na vitu vyenyewe vinaondoka. Lakini wangetambua kuna sifa za Allah. Miongoni mwa sifa za Allah, Raqib, mkaguzi. Allah anakagua hicho unachofanya wewe, halafu atalipa, si ndio? Anayemiliki siku ya malipo ni yeye, Malik yaumiddin, bal huwa almaliku likulli shay, anamiliki kila kitu, lakini akasema Malik yaumiddin, anayemiliki siku ya malipo, hakuna mtu ataingilia kati. Ungekumbuka hizo sifa hizo, usingeweza kuingiza haya unaoingiza. Kwa hiyo ukiona tunashuka tu, ujue kuna sifa za Allah tumezisahau. Ndio maana tukaambiwa Allah na majina yake 99 ni majina ya sifa zake. Mwenye kudhibiti akatambua akayafanyia kazi katika maisha, huyo ataingia peponi. Na kwa nini asiingie peponi huyu? Kwa sababu anaishi kwa hayo. Hebu fikiri vizuri, fikiri vizuri. Unaambiwa wewe ondoa ubaya kwa wema, ukakumbuka mbele maneno haya Mungu anasema wama yulqaha illa alladhina sabaru. Maana yake anatakiwa kuwa na sifa ya subra ili liweze. Sifa ya subra ni katika sifa ya Allah, tena hakujiita sabir, mwenye kusubiri, sabur, anasubiri kweli kweli. Naeleweka jamani? Tunakwenda pamoja? Haya. Hii dini msingi wake hasa ni kumjua Allah. Ili tuishi tuna dini, sharti tumjue Allah. Na tukimjua ndio tutamuogopa. Tusipomjua hatumuogopi. Utamuogopaje usimjua? Amejitangaza Allah kwa majina yake, ametuwekea ulimwengu tumjue sifa zake, tumjue nguvu zake. Tunaupuuza, tunapita tu. Halafu kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda, huwa anatupigia mifano tunaoishi kila siku, tunaishi nayo kila siku mifano. Hamuoni Allah anavyoshusha maji kwenye ardhi, ardhi iliyokuwa imekufa, mara tu ikishuka maji utaiona ihtazzat warabat, inatikisika na kupanuka ikakua. Wa ambatat min kulli zawjin Bahij, mara tu inaotesha vitu pea pea vya kupendeza kweli kweli, na ilikuwa imekufa. Uoni? Allah anazungumza na akili. Ardhi tunatembea juu yake kila siku, inaonekana imekufa kweli, kwa sababu ndege wanaweza kuwa wamehama eneo hilo pakavu, hata sisimizi hawana cha kuchukua, binadamu hawana mpango napo, wanapita tu juu yake. Anamwaga maji shwap, kumbe kuna vipunje punje vidogodogo vilikuwa vimejificha hata havionekani. Basi chap, ardhi imepokea. Ikipokea vipunje vile vimeingia kwenye mchanga, vikiingia kwenye mchanga tap, vimefukiwa. Vingine vilikuwa viko chini kabisa humu mchangani, vimekauka kabisa, kiko chini pengine sentimita kadhaa chini, sawa, kapunje kadogo tu kimo sentimita kadhaa chini, maji yamefika, kile kipunje kinatingisha ardhi, inaipiga ardhi mangumi mpaka inatoka juu tu. Hamjaona ardhi imepigwa ngumi na punje ya mchicha imepasuka? Au hamjaona? Wakulima si mnaona punje ya mchicha imepasua ardhi juu, hujaona majani, unakuta juu kumepasuka pasuka pale, pamepasuka nini? Kuna majani yanataka kutoka. Kesho unakuja majani yametoka baada ya kupasuka pasuka. Hasa mahindi ndio yanaonyesha sana majani yake makubwa makubwa kidogo, kwa sababu punje ilikuwa nene. Ardhi imepasuka, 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 imepigwa mangumi ile mpaka imepasuka. Pu pu pu. Ingekuwa tuna masikio ya kusikia pale kwenye ardhi ile, ungesikia kishindo, kuna tingishwa pale, inatoka. Hamjaona Mungu anasimamia mambo hayo ili nini? Tuje kula. Tunamsahau anayefanya kazi hizo. Tumejizoelea, tunaona ni kawaida tu, yanakwenda yenyewe. Subhanal Malik al-Quddus, Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Asli ya hii dini kumjua Allah. Tumfahamu Allah kwa sifa zake. Tutakapomfahamu kwa sifa zake ndipo tutakapomwogopa. Tukiwa hatukumfahamu hatuwezi kumwogopa wala hatutomwabudu kama inavyostahili. Bali amri baadhi ya nyakati unaweza ukazitengenezea namna ya kuzikwepa. Lakini hapa sina udhuru hapa. Huo udhuru unaosema ye hakujui. Hakujui, anakujua. Unapotangaza hii, lakini sina udhuru wa kuacha, ye anakujua zaidi. Na ndio maana akasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah, fuateni amri kwa kiwango cha uwezo wenu mpaka cha mwisho. Unajipa udhuru wakati yeye mwenyewe anakujua unaweza au huwezi. Manake hukumjua ndio umejipa udhuru. Ungekuwa unamjua alivyo usingejipa udhuru. Nikiangalia wazee wamekwisha kufa, Mungu awarehemu, viwango vyao vya kumjua Mungu na imani vilikuwa vikubwa mpaka imefikia anataka kufunga swaumu, unamuona hivi hivi hawezi, unamwambia Mungu hajakukalifisha, anakuambia nafsi yangu inashindwa, watu wote wamefunga kwa ajili ya Allah mwezi huu, sifungi. Mpaka unamwachia, unamwambia funga. Ikifika saa ngapi unamuona hoi, unamwambia Mungu hajakukalifisha kufikia hatua hizo, kula ulipe kibaba. Mpaka ukimuona mzee wa wazee wetu walivyokufa wameacha, ni kweli hawezi kweli. Leo watu wanajipa vidonda vya tumbo Ramadhani ikishaingia tu, moja kwa moja na vidonda mimi, mwingine na vidonda. Basi hakumjua Muumba kama anamkagua na anamjua. Angemjua asingefanya hivyo. Hiyo ndio shida iliyopo. Mambo mengi yanaweza kuharibika kwa sababu tunayemwabudu hatumjui wala hatujataka kumjua. Somo langu ni kuwazindua ndugu zangu yale majina 99 yale tunayoyasoma. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanu arrahim almaliku alquddus assalam almu'minu almuhaiminu alazizu aljabbar. Chukua na nani kidogo ya kuangalia hili jina lina maana gani? Maana hii iliyopo, mimi sijisogezi kwa Allah kwa maana hii, hainielezi kitu mimi katika kumtumikia yeye. Tuko pamoja?
Lakini hao unaambiwa hii, ukichukua majina hayo ukiyafunga kwenye karatasi haya, ukayafunga ukayatia mfukoni ukatembea nayo, halikupati jambo. Hivi ndio kweli ilikuwa kazi yake ni hiyo. Ukichukua ukiyafunga ukayatingia ukafunga mlangoni pale, riziki inakuja. Ndio namna hiyo. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri, muiteni mumuombe kwa hayo. Kuna wakati unamuita kwa kumsifu, umeyatambua ni ibada. Kuna wakati unamuita kwa kumuomba una shida. Yote mawili ni ibada. Tumeacha kumjua, tunatengeneza irizi, tunafunga bwana. Anakuja tapeli mmoja anakuambia majina ya Allah ndio kila kitu, funga haya, funga na andika nini sijui, funga na irizi gani na kitu gani, ingiza mfukoni utembee nayo. Tumefikishwa hapo. Akili zimekuwa za kuamini amini majini tu kwamba ndio watatusaidia. Huku unakwenda kuswali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na peke yako tunakuomba msaada. Kama angekuuliza kwa siri pale, ni kweli wewe peke yangu unaniabudu na kuniomba msaada? Ndiyo ya Rabbi. Hii irizi mfukoni, ungekuwa na majibu. Mbona ukitoka utakwenda kwa fulani umwambie akutizamie? Jamani, turudi kwa Allah, na uwezekano teknoloji inaturuhusu kuyajua kabisa kabisa. Ukiyaita tu utayapata, unataka tafsiri utaipata, na ni nzima, application nzima, sijui na link nzima ziko, unaita kila kitu kipo, unapata majina, unapata tafsiri, unapata kila kitu. Tumesahau. Hebu turudi jamani, turudi tupate kumtumikia Allah vizuri. Tuko pamoja? Huku nyuma nakumbuka niliwahi kuambia kuna muhadhara mmoja nilifikisha hapa hapa na sehemu nyingine. Hizi ibada zimegawanyika, ziko za nembo maalum ambazo zinaonekana kwenye nguzo tano za Uislamu. Sawa sawa? Na ibada za pili ni ibada za miamala nje. Sawa sawa? Tulikumbushana maneno haya. Ibada alivyoziweka Allah, kuna nembo kabisa za ibada zinafanywa kama zilivyo. Swala tano zinajulikana, hakuna kuongeza kitu, na mtindo wake unajulikana. Swaumu iko hivi na mtindo wake unajulikana. Zaka iko hivi na mtindo wake unajulikana. Hija iko hivi na mtindo wake unajulikana. Lakini Allah kwa hikma zake Allah kwa hikma zake akafanya zile ibada za nembo ziwe ni kujisogeza kwake. Umewekewa vitu fulani fulani, unajisogeza kwake, hatozipokea hizo wala hazitokuwa na maana ukishindwa miamala huku nje. Kwa hiyo zilikuwa lengo ni kujisogeza kwake, upate rehma zake, akuridhie ili ufanye muamala vizuri nje. Ukifanya vizuri ndio istiqama tayari wewe, basi utajikuta ukiingia duniani, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Malaika wanashuka kwa mtu wa namna hii, mkiambiwa msiogope wala msihuzunike, ni mtu mzuri wewe. Tujipime hebu kwenye ibada zetu za nembo hizi, tukishazifanya zina matunda nje. Swala tunaambiwa tabia yake inakataza mabaya. Sasa utakapomuona mtu, mbona yuko hivi huyu, mpaka unauliza anaswali, unaambiwa swala tano huyo, mbona yuko hivi? Swala tano hai mtu yuko hivi, sio kanuni yake. Jamani, tuko pamoja? Anafunga Ramadhani. Ramadhani imembadilisha vipi? Mbona Ramadhani imekwisha yuko vile vile au vibaya kuliko zamani? Hii somo alikuwa anafunga vipi? Lengo la ile somo ilikuwa kujisogeza kwa Allah ili aishi vizuri huku nje, na asipoishi vizuri saumu yenyewe haipokelewi. Imezungumzwa kabisa, muongo nje, tapeli nje, saumu yenyewe hata haipokelewi.
Amejizuia utapeli, uongo na nini na nini, ili saumu yake ipokewe, si ndio? Mwezi mzima hajabadilika. Mnalikumbuka hilo jamani? Hebu tuangalie sasa ibada zetu za nembo zinafanya miamala vizuri nje. Kwa nini nimeikumbusha hii? Kila mara tunapata simu zinazotuuliza eti nikiwa mimi niko na marafiki zangu tumeanzisha kikundi. Kile kikundi tunaweka pesa kwa ajili ya kusaidiana. Lakini kwa kuwa pesa imekuwa nyingi, yani kusaidiana, mtu akifiwa, akiwa na harusi na nini na nini, ndio kusaidiana. Sawa? Kwa kuwa ile pesa ipo nyingi, tukaamua kukopeshana. Tunapokopeshana, muda wa kulipa mtu akiwa amechelewa anapewa adhabu ya kulipa, aongeze kidogo adhabu, kwa nini amechelewa. Kwa hiyo umelipa 200,000, umekopa 200,000, unapata adhabu. Apewi adhabu kubwa, anaweza akaongeza 10,000 tu. Ukimuuliza swali hapo liko nini? Ile 10,000 ni riba. Eti hajaijua yeye. Pale akiuliza eti yeye hajajua kama ile ni riba eti. Ile ni riba nayo. Unaambia wewe ulifikiri ni kitu gani? Si adhabu ya kuchelewesha kulipa. Kwani wale wenye riba huwa wamefanywaje? Wanapoambiwa ongeza nini? Hana majibu. Sasa nyinyi kikundi kimoja, ni ndugu, mnasaidiana. Mwenzenu ameshindwa kulipa, amechelewa, badala ya kumuuliza sababu mumsaidie, pengine si ajabu mumsamehe hata kiwango cha deni, nyinyi mnamuongeza adhabu. Maana yake nini? Allah anasemaje kuhusu mtu aliyekuwa anatakiwa kulipa akawa ameshindwa, muda umefika hajaweza? Anasema mpeni muda. Yule aliyekuwa ameshindwa, muda umefika hajaweza, mpeni muda ndugu yenu huyo. Bali akasema na mkiwa mmetoa sadaka ni bora kwenu. Haya ndio maneno ya Allah yako hivyo, mapenzi ndio hivyo. Sasa ndugu yangu ameshindwa kulipa kwa wakati, nampiga adhabu. Naambia jamani, vikundi vyenu hivyo uongo, utapeli tu, mnacheza na Mungu nyinyi. Sheikh, sasa tufanyaje? Ondoeni, hakuna riba. Wanakaa wanakuambia, je, ile ikiwa kwa mfano tunaambiana mkodi ya ile kipindi cha kulipa tunajulikana kiasi fulani, lakini mtu sijui amechelewa kulipa, hata ile ya mwezi pia amechelewa kulipa nao pia, achilia mbali ya mkopo. Aha, kuna nyingine ambaye hakopi. Yaani kukopa pia wamelazimishana. Ikiwa wenzake wamekopa katika mzunguko ule, wamekopa 300,000, 4, 5, kwa sababu wanataka mtu akilipa aongeze. Sasa mimi sijakopa, sitaki kukopa. Anaambiwa kama wewe hujakopa mwaka mzima hujakopa, basi wewe utatoa 5,000 kwa sababu hii tutakuja kugawana wote pamoja. Naambia sasa mimi sijakopa, sijataka kukopa. Si ndio nzuri, pesa ipo iwasaidie wengine. Mimi natoa 5,000 ya nini? Maanake unalazimishwa na kukopa. Vikundi vya namna gani hivi? Jamani, mnaonisikia na mtasikia huo ujumbe ufike. Vyote vikundi vya namna hiyo upuzi, havina maana mbele ya Allah. Imefika mambo mengine kwa kutokumuogopa Mungu, tunajichanganya changanya, halafu kaa kikao cha harusi, watu wamechanganyika, kila mmoja na mila zake, alafu kuna kamati ya harusi. Kamati ya harusi inajipangia pangia vitu tu, mpaka imefika hatua sasa watu wanakwambia, unajua kwa vile sote sisi ni wafanyakazi, harusi zetu lazima tukafanye kwenye ukumbi kwa sababu zina, na huo ukumbi ukikodiwa una taratibu 1 2 3 walizokushazipanga wao. Yaani kwa mfano kama mimi nina uwezo sikutaka kufanya huko ukumbini, na sehemu yangu muhimu ya kuwafanyia kuwaita harusi, bwana wote lazima, na ukumbi umechaguliwa kabisa. Kwa nini? Ule mchanganyiko upate kuwa mzuri wanavyotaka. Kote ni kumsahau Mungu sifa zake. Watu hawakumjua Mungu, kwa hiyo kumtumikia wanamtumikia kinamna, kiaina aina. Hebu tumjue Mungu jamani. Tumjue Mungu sifa zake ili tumwabudu kwa kumpenda kutokana na sifa zake, au kwa kumwogopa vile vile kutokana na sifa zake, kwa sababu anatukagua na ana uwezo mkubwa. Ukimwabudu kwa mapenzi, Umepatia. Na ukiwa unamwabudu kwenye hiyo amri pia kwa kumwogopa pia umepatia. Vyote umepatia. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake, hii dini tuliyosema yote ni kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeshazungumza na kipengele hiki cha ibada za nembo na ibada za muamala. Tuwe makini kwenye hizo ibada zetu zote za nembo, kama hazitoi matunda kwenye miamala, tuziangalie vizuri hizi kukubalika kwake. Kama hazifanyi kazi kwenye miamala, tumefeli. Kwa nini zisifanye kazi? Ni kwamba mtu hajamjua Mungu. Tuko pamoja kipengele hicho? Jina la Allah Rahim. Rahim, mwenye huruma kwa viumbe wote duniani. Allah ana jina jingine Rahman. Rahman atakuwa na huruma akhera kwa viumbe maalum waliomtii, au Rahmani ndio ya wote, Rahman ya wote, nimechanganya, nimepeleka kinyume nyume. Rahman ni jina ambalo hawezi kuitwa hata mtu, ni la Mungu tu, kwa sababu ni huruma kwa wote. Hakuna mtu anayeweza kuwa na huruma mpaka kwa adui yake. Tuko pamoja? Adui yako utakuwa huyu ni adui, huwezi kuwa na huruma. Lakini kwa Allah hata yule adui yake pia bado anamuonea huruma. Adui wa Allah ni yupi? Si hataki kumtii, anamtukana, anasema anachotaka. Lakini Allah ni Rahman kwa wote duniani. Rahim, Allah atakuwa na huruma kwa wale watiifu akhera. Jina hili Rahim linawezekana kuitwa mtu, ijapokuwa kuitwa Abdurrahim inapendeza, lakini hata akiitwa Rahim sio kosa. Sawa sawa, ni sifa ya Allah ambayo nimejinasibisha na Allah kwa huruma zake kwa viumbe, na mimi ninakuwa na huruma. Ndivyo anavyotaka. Na ukijinasibisha hivyo itazaa matunda kwako kwenye maisha. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, wale wenye huruma kwa viumbe wa Allah atawahurumia Allah tabaraka wa taala. Halafu akaleta amri, irhamu man fil ard, wahurumieni viumbe katika ardhi, viumbe wa Mwenyezi Mungu ardhini wahurumieni. Yarhamukum man fis samaa, atakuhurumieni Allah aliyeko mbinguni. Kwa hiyo kujinasibisha na sifa hii ya rahma, manake umejisogeza kwa Allah kutokana na sifa yake ile, umeipenda mpaka umejisogeza, na Allah anatia matunda yake kwenye nafsi yako na maisha yako, mwili wako na maisha yako, unapata matunda ya rahma kutoka kwa Allah. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala alipomzungumza Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika surat Ali Imran 159, fabima rahmatin minallahi, ni kwa sababu ya ile rehma kutoka kwa Allah. Yani kwa sababu ya kujiunganisha na Allah sana, umejisogeza kwake Allah sana mpaka ukaipata ile rehma ya Allah. Linta lahum, umekuwa mlaini kwa hawa watu. Ukijisogeza kwa Allah namna hiyo, Allah anakumiminia rehma zake, wewe unaweza kuwa rahimu kwa viumbe, basi viumbe wanakupenda. Walau kunta faddan, ungekuwa mkakamavu, manake hukujisogeza kwa Allah, manake ungekosa rahma hizo. Ukizikosa utakuwa ni faddan, mkakamavu kwa viumbe, moyo wako utakuwa mgumu. Ghalidha alqalbi, mdomo kwanza maneno mabaya. Ghalidha alqalbi, mwili wako, moyo wako utakuwa mgumu. Ukiwa mgumu, watu hawawezi kuwa karibu na wewe. Lanfaddu min haulik, wange kukimbia. Sasa ujumbe hapa ni nini? Ungana na Allah upate rehma za Allah, utajiona kuna matunda mazuri katika jamii, na matunda yale wewe unakuwa ni mzuri kwao na wao watajisogeza kwako. Huna hiyo itisali kwa Allah, utakosa rahma za Allah, utakuwa na mdomo mchafu, Moyo wako mgumu. Ukiwa hivyo watu hawawezi kuwa karibu yako. Imekaa vizuri? Mafungamano yako kwa Allah yatazaa matunda, utapata rehma za Allah. Basi utakuwa mzuri kwa watu, rahimu, watu watakupenda. Huna mawasiliano na Allah, umemkimbia, basi utakuwa hata mazungumzo yako si mazuri na moyo wako utakuwa mgumu, watakuchukia. Ukiangalia sifa hiyo hivi haitakiwi kwa walezi jamani? Tukiwa ni wazazi walezi, unaionaje? Haitakiwi kwa watoto wetu. Sasa leo hapa tulipo, kizazi kimeshuka kweli kweli kutiifu, na tunalaumu sana, lakini je, tukoje sisi wazazi wenyewe? Walezi? Walezi wakoje? Kesi nyingi, mlezi moyo mgumu, na mtoto naye anaelelewa naye amekuwa moyo mgumu, anakuwa mbali kabisa, hataki kusikia. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa rahimu kupitiliza, mpaka siku moja ameswali akasujudu mpaka watu walioko nyuma wakafikiri amekufa. Wengine wakaendelea kuvumilia. Mmoja aliinuka, kuinuka akamuona mjukuu amempanda mgongoni, akarudi tena akasujudu. Wale ambao hawakuona, baada ya swala kuisha, wakamwambia, ya Rasulullah, ulirefusha sana leo sijida, ilikuwaje? Akasema, alinigeuza kipando huyu, nikataka nimfurahishe. Yule alimgeuza kipando mgongoni akataka amridhishe. Kwa hiyo akatulia tu, amemgeuza kipando mgongoni na huko anaswalisha. Ni rahma iliyoje! Alafu hapa pia tunapata fatwa ya jambo fulani. Kuna wale wanaosema ukiwa ndani ya swala hakuna kitu kingine chochote kinachoingia, kikiingia kinavunja swala. Anaambia usiseme chochote, usiseme hivyo, yako mambo yanaweza yakaingia. Unatakiwa mawasiliano yako kwa Mungu moja kwa moja, yakipotea kidogo yanavunjika swala. Bwana, binadamu kwanza hana ukamilifu huo. Mungu ataipokea swala yake na mapungufu yake hivyo hivyo, bora awe amekusudia tu. Mapungufu tunayo, na si kwamba kila litakalojitokeza litavunja swala, sio hivyo. Mtume hapa amemridhisha mtu hapa mgongoni, ndivyo sivyo? Na swala ni ya nani? Lakini anataka kumridhisha huyu, sawa? Bali mwingine alikuwa akimbeba alafu anamshusha chini, anambeba anakwenda naye alafu anamshusha, anasujudu, anambeba tena akiinuka. Tuwe makini. Nataka kuzungumza kipengele kile cha rahma tu mpaka kwa mtoto. Rahma hii ndio iliwafanya watu wakawa karibu naye. Sasa sisi tunakuwa hatuna rahma mpaka mmoja alipoona Mtume amebusu watoto anasema, yaani unatingwa unabusubusu watoto. Kuna wengine hata kumbusu mtoto anaona kioja. Yeye ni mkaka, anakuambia ukaksi tu. Kumuita mtoto karibu, njoo, amshike hivi, ambusu, azungumze naye polite kabisa, hamna. Akwambia watakuwa mazembe wazembe, kaksi tu. Kaksi vipi? Sasa ukaksi wako huo naye anakuwa mkaksi. Hataki kuongea na wewe. Hana mpango na wewe kabisa. Unaingia nyie hamji kusalimia. Anakuja akija, salamu alaykum. Shikamoo baba. Bas, akimaliza huyo, si umemwekea ukaksi. Tujiweke kwenye rahma, tupate rahma. Tutapata rahma za Allah, tuwe walaini kwa watu. Sio ulaini kila wakati, kwa sababu katika majina ya Allah sifa zake liko la ukakamavu hakuna. Lakini anakuwa mkakamavu kwa nani? Kwa wahalifu, si ndio? Kwa wahalifu utajifunza jina la Allah vile vile. Wahalifu hakuna huruma. Mbona Allah mwenyewe wahalifu pia anapiga? Sawa? Hakuna huruma. Lakini wakiomba msamaha anasamehewa, Ghafur Rahim. Na kwako umejibandika sifa vile vile, ni sifa za Allah, tuishi nazo. Tukizisahau hatufanyi vizuri katika dunia, tutakuwa tunamwabudu tusiyemjua. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Sitaki nirefushe sana, nataka hili lieleweke tu. Uadilifu. Uadilifu.
Uadilifu, ukiwa wewe mwadilifu umenyooka katika maisha, kwa sababu Allah ana jina la uadilifu, mwadilifu kwa viumbe wake wote wakati ana uwezo. Wewe nawe ukawa umejibandika sifa hii mnyoofu, ukajisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakumiminia sifa hiyo, utakuwa unaiweza, na ukiiweza mambo yako yote yatakuwa mazuri. Mama Aisha radhiallahu anha alitueleza kwamba jambo lolote likifanywa kwa upole, kwa uzuri, kwa uyakinifu. Upole manake ule upole, nimechanganya hapo, ilikuwa sifatul lutfi, upole. Upole, ukiwa mpole kwa Allah, kwa sababu anayo sifa ya latif, sawa sawa, ukajisogeza, basi sifa hii ikiingia kwako kwa sababu ya kujisogeza kwa Allah, mambo yako yatanyooka. Allah anakupa utulivu wa kutengeneza mambo vizuri. Kwa hiyo utakuwa ukifanya kitu unakifanya kwa uyakinifu, kwa upole, na kitatengenea. Sawa sawa, eh? Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Akasema inna rifqa la yakunu fi shay'in, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyosimulia Mama Aisha radhiallahu anha, rawahu Muslim, hauwi upole huu katika jambo illa zanahu, ila italifanya liwe zuri. Wama yunzau min shay'in illa shanahu, hauondolewi huu upole kwenye jambo ila italiharibu. Huo hilo jambo litaharibika kwa sababu halikufanywa kwa utaratibu, kwa upole. Umejibandika sifa hii kwa Allah mpaka Allah anaifanya ni ya kwako, unatengenekewa na dunia yako vizuri. Tuko pamoja ndugu zangu? Hebu tuyaangalie majina ya Allah, tuyajue na tafsiri zake, ili yaweze kutufaa na tuwe tunaishi nayo, tukiishi nayo mpaka tuone Allah alimwambia Mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwa hakika uko juu sana katika maadili. Manake maadili yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa zile za majina ya Allah zote anazo, zote anazo. Na sisi tukiwa tumemjua Allah tukawa tunamwangalia kwa sura hiyo, basi tutamkuta Allah ametumiminia hikma za ajabu. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Ukiingia kwenye nyumba ya rafiki yako anakukirimu, utapata fadhila za ukarimu wake, ndivyo sivyo? Unapata fadhila za ukarimu wake. Na ukiingia kwenye nyumba ya Allah ukiwa umemjua Allah ndiye aliyekuamrisha na sifa zake umezijua, naye anakukirimu. Anakukirimu nini? Hekima. Na akikupa hekima basi umepewa vitu vikubwa sana. Waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, amepewa khairi nyingi. Kwa hiyo hii misikiti hii tukiingia, tuingie kwa unyenyekevu, kwa uzuri, tukiwa tunajua tumeingia nyumba ya nani? Si unaona? Umeingia nyumba ya rafiki yako ukapata ukarimu wa ugeni. Umekuja kwenye nyumba ya Allah naye anataka akupe ukarimu. Ingia vizuri basi upate hekima. Siku hizi tunaingia vibaya. Tunaingia vibaya vipi? Hebu angalia fundisho la Mtume, namalizia hapo. Fundisho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, maana ya hadithi, hakuna swala kwa ambaye hana udhu. Hamna swala kwa ambaye hana udhu. Na hakuna udhu kwa ambaye hakusema bismillah. Tuko vizuri? Sasa angalia watu wanapokutana kule kwenye kutawadha, halafu kuwe kumechezwa jana Simba na Yanga, wakutane pale kwenye kulateni pale, mwenzie ameshaanza kutawadha, nini nyinyi mshapigwa? Naye anajibu pale pale, pigwa nini? Si mmetetewa na refa tu nyinyi. Hapo hapo. Na yeye yule anaendelea, anaanza kufungua maji huko, anasukutua bismillah, hakuna. Hakuna hapo, amebishana hapo, hakuna bismillah. Sawa? Mpaka anaondoka pale, amepewa jingine hapo, huko anakwenda zake aingie msikitini, anajibu lile. Mmekwisha nyinyi.
Kumbe ukimaliza udhu kulikuwa kuna maneno pia, si ndio? Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ukisema maneno hayo unafunguliwa milango mingapi? Minane ya pepo. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Milango illa futihat lahu abwabul jannati athamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Akisema maneno hayo baada ya udhu anafunguliwa milango minane ya pepo, aingie kwa anaotaka. Kilichomchelewesha ni kwamba hajakufa tu, ametingwa na kujibu magoli, hakusema pia dua. Ameingia msikitini, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, pia amesahau. Hizo rehma utazipataje? Na hekima zake Allah uzipate wapi? Umeona? Ndio maisha tunayoishi. Umeingia kwenye nyumba ya Allah ovyo ovyo, tangu kwenye kutawadha mpaka unaingia ndani, upo kabisa, umebishana mpira, umeacha vitu vyote muhimu. Tuko hivyo hatuko hivyo jamani? Tubadilike. Niishie hapo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.